Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo
Hadi mimi hata unipendi, unipendi Jack, mbona unifanyie hivi Jack? Sikuamini itakuwa hivi.
The most awaited show ndio hii hapa hivi, kutoka mtoto mtu mzima, mweusi mweupe, aliye hapa nchini Kenya hata mbali na Kenya. Karibuni nyote mnaotazama. This is the biggest show currently as we are speaking, of course being hosted hapa hivi kwa Pastor Show by I myself, Ombea Master, ukipenda Stano. Tumekusanyika sisi wote, kila mtu apate kiti aketi, either uwe backbencher au umeketi viti za katikati, ama wale ambao wamefika kwa mapema wamekalia viti za hapa mbele. Na wakaribisha nyote tujue uamuzi ni upi, lakini unakumbuka tu hata bila kujua uamuzi ni upi, itakuwa si haki kama unaitazama hii show kama huja subscribe, because subscribing is free, free of charge. Alright, watu wangu, kisha ukisha subscribe, angalia the like button. Make sure umeibonyeza the like button, thumbs up for this video, ili hata mtu ambaye hajafikiwa aje kuifikia. Kisha make sure watch peke yako, unamwelezea mwenzako pia, rafikio ama hata adui wako. Mwambie kuna show kubwa sana ambayo unaweza jifunza hapa hivi kwa Pastor Show. Alright? Karibuni sana Jack.
Yes.
Sitaki nizungumze sana kwa sababu hii show ni show ambao kila mtu anaingoja.
No.
Ukiangalia so many people are watching this show, alright?
Yeah.
Kwa sababu hii show ni show ambayo itakuwa na a lot of emotions. Kuna wale ambao wanampenda Husna, kuna wale ambao wanampenda Wanja, kuna wale ambao hawapendi wote wawili, na kuna wale ambao pia wako na maamuzi tofauti.
Kweli. Kweli.
Lakini kumbuka Jack, hapa hivi aliye na haki ya kufanya uamuzi ni wewe tu, kwa sababu hii ni maisha yako. Huu uamuzi ambao utaufanya saa hii ni uamuzi ambao utakuadhiri wewe, watu wenu, watoto wako, kila kitu ambacho kinakuzunguka. Kwa hivyo hata kabla tuendelee sana, ningekuomba uwe umefanya uamuzi wa busara. Sitaki niwe na nimekushinikiza hata kidogo. Nataka uwe ni uamuzi ambao umetoka ndani ya roho yako. Alright? I've given you time to think, time to regard everything, and this is now the time to make decision. Kwa sababu hatuwezi kuwa hapa milele. Lazima ufanye uamuzi, kwa sababu najua ni mambo mengi sana yako ambayo yamesimama. Mambo mengi yamesimama. Unafaa kuwa pale Paris saa hii ukijenga nchi pale ya France, ama pia ukijenga hapa nchi yetu ya Kenya, kufanya uchumi unaendelea, tusiendelee na haya maisha magumu. Unaelewa Jack?
Kweli. Nakupata.
Kwa hivyo mimi nataka kwanza tu hata before uzungumze nikuulize hii swali. Have you taken your time?
Yes, I have taken my time.
Have you made a decision?
I'm yet to make a decision.
Not here. Have you already made a decision?
I have already.
You have already made a decision.
Yes.
Do you think is the best decision for you, your generation, and all the whole of your community, and the best decision even for us Kenyans and the fans who are watching you?
This is the best decision ever.
The best decision Ever.
ever. Yes.
Wow. Sitaki nizungumze sana watu wangu. Karibuni sana. I don't know the technique you're going to use to deliver the decision, but I wish to deliver this mic to you and utuambie, utuelekeze ni vipi.
Sasa hapa moja kwa moja naona nikiwatathmini, nikiwadadisi, pia nauliza maswali kadhaa. Hilo ndo sasa.
Unapenda maswali?
Ndo manake. Sasa manake wote wako hapa, sina budi. Lazima niwadadisi pia moja mbili nijue hali halisi ilivyo. Ndo manake.
Okay, all right.
Naam.
Endelea mbele.
Sasa kwa Wanja na kwa Husna lazima niulize maswali. Naam.
Mpo tayari kwa maswali?
Mimi niko tayari.
Husna, upo tayari kwa maswali?
Niko tayari.
Uko tayari, umejiandaa sawa sawa?
Ndio.
Maswali mazito ama mepesi mepesi, wataka gani?
Yeyote mimi nitajibu.
Haya, Jack.
Naam. Sasa mimi nikianza na Wanja, swali la kwanza, Wanja. Wewe unajua mangapi tumepitia na wewe? Na mbona juzi ukaniacha?
Jack. Sijui unataka nirudie mara ngapi kwa nini nilikuacha. Hii swali umeniuliza mara mbili, mara tatu. Nilikwambia nilikuwa natafuta nini? Peace of mind. But bado nilikuwa nakupenda. Sikuenda sababu sikupendi. Yeah.
Haya, nataka nimuulize nani? Nimuulize Husna. Swali tu lingine. Ulikuwa wapi kipindi chote hicho hadi juzi mama kulete hapa?
Nilikuwa chumbani kwetu, lakini hayo yote sita kujibu sahihi. Ni mapenzi meleta hizo zote.
Kwa hiyo umesema ni mapenzi. Haya Wanja, nitakuuliza swali lingine tu. Naelewa wewe ni Mkristo, lakini nataka swala la kusilimu sasa. Uko tayari kusilimu?
Hapana. Mimi ni Mkristo na nilikuambia mapenzi na dini kwangu si suluhisho, kwangu ni mapenzi. Sababu si dini unaoa, si ni mimi. Of which mimi nimelelewa Kikristo, wazazi wangu ni Wakristo, so mimi siwezi silimu, but bado nakupenda. Na dini isifanye, dini isikuwe eti ni kitu ya kudiscuss. Juu mimi nakupenda hata kama mimi ni Mkristo. Na pia Wakristo wako na maadili. Yeah, hivyo tu.
Labda swali nimuulize Husna. Husna, wewe juzi ulikuja hapa ukaanza vurugu, eh? Wewe kaa sasa akili yako yani umekurupuka tu na vurugu. Kwa nini jambo hilo lilitokea hapa? Maanake sikutarajia kwamba wewe uko ni mgeni ukuja basi ukaanza tu vurugu bila kumheshimu Wanja tumekuwa naye muda wote huo. Jibu ile swali tafadhali.
Haya yote sikuyafanya kwa kupenda kwangu. Ilikuwa ni mapenzi tu venye mimi nakupenda. Ukifikiria tu mali tulitoka na wewe. Nikipata kitu kama hiyo ikiendelea, sikufurahia. Saa hii kuwa mimi mwenyewe. Ilikuwa ni mapenzi yafanya haya yote. Asante.
Jamani, Wanja, nafikiri wewe ni msichana mrembo kabisa. Ni msichana na kufahamu. Tumepitia mengi sana na wewe. Lakini bado na swali la mwisho, naomba nikuulize. Ndio umesimama na mimi muda wote huo, ukanishika mkono muda wote huo. Na mbona paka biashara zako ulikuwa nazo kule Dubai, ukafunga ukakuja huku? Sababu yangu, kwa nini? Hilo ndo swali nakuuliza.
Jack, biashara si biashara bila mwanaume ama bila mpenzi wako haziwezi nifurahisha na kwangu si kitu.
Bila mpenzi wa maisha yangu. Then kitu yenye ilifanya nitoke huko, in fact, ni sababu ya wazazi wangu. Hawakuwa in good terms. That's why nilitoka huko nikuja at least nisuluhishe. And in fact kenye nilikuwa napigania ilikuja kufanyika. Siku sahii wako in good terms, boma yetu iko sawa. So hata sisi tukiwa kama tuko na conflict, najua tutakuwa tunaisolve vizuri. Na Mungu naye ni nani akanipea mpenzi wangu ambaye ni wewe. Hicho ndo kilinitoa ng'ambo, ndo nikakuja.
Naomba shamaliza swali lako. Nikienda swali la mwisho kabisa Husna. Tafadhali nikuulize swali. Husna, unajua naweza sema wewe nimeozeshwa tu kwako, sivyo? Sasa kwa nini wewe ungekuwa na hiyo ujasiri yani moja kwa moja ukanitafuta muda wote huo? Kama wasema tulijuana kipindi kile. Ukanitafuta ukaweza kuelewana na mimi, hata ukaja ukanielezea mambo yote kuliko kutumia njia nyingine mama kuja hapa. Si unaelewa mambo yalivyo sasa ilivyo? Mpaka mama akaja, mambo mengi yakatokea tokea, Unaona? Sasa kwa nini wewe hukuweza kuja mwenyewe? Naomba unijibu. Na kipindi kile wasema unanijua muda wote huo. Hadi ukatuacha mimi na Wanja muda wote tumekwenda na Wanja tukapitia milima na mabonde. Wewe waja utokea dakika za mwisho hivi. Naam. Naomba unijibu swali la mwisho nakujibu. Nakuuliza.
Mpenzi, mimi nikikujibu hayo maswali yote. Hapo kitambo umejua sasa singeweza kuingia kwako juu ulikuwa na Wanja. Sasa sahi venye nilisikia maneno yakiendelea, nilibidi nitafute mamako mwenyewe. Nikaongea na mamako, yeye ndiye alinileta huko. Sasa venye nilikuja, mi niliona tu, yani naona tu nakupenda. Sasa haya yote mimi singeyaingia, ni mapenzi yafanya hayo yote. Siwezi ongea mingi, ni mapenzi.
Sasa mi naomba kila mmoja anipe sababu zake tano kwa nini mwanipenda. Mimi niko hapa kuwasikiza na kuwatathmini tu. Kila mmoja wenu. Wanja, nipe sababu tano kwa nini unanipenda. Tano tu.
Hey, Jack, kuna maswali lakini wacha tu niyajibu. Mwanzo kabisa nijipe sifa kidogo. Mi napenda mwanaume mwenye ni dark skin because chocolate na chocolate haziwezi make sense. So kitu ya kwanza nakupenda wewe ni dark skin. Kitu ya pili, kwa huo muda mwenye tumekuwa na wewe, nimeona wewe ni mtu mwenye anapenda ku apologize and I like that. Ya tatu, una heshima sana, unaheshimu wazazi wangu, unaniheshimu mimi. So hiyo ni ya tatu. Ya nne, wakati tulikuwa na ups and down mimi na wewe, wewe ni mwanaume mwenye anajua kusolve conflict. Yaani, si unaelewa Stano, ni mwanaume mwenye mnaweza, yani mnaweza kuja into a conclusion na yeye bila mangumi na maslaps hivi. Ya tano, he is my type. Yaani unaona kibonge. Ya, napenda mwanaume kama huyo. And Jack is my type, period.
Sasa yote umejibu ukajieleza vizuri, ndio umejieleza mambo mazuri sana. Lakini sasa wewe na mamangu mzazi mtaweza kuishi vipi ilhali kulikuwa na malumbano, ikawa nyote hampatani, mkwaruzana kila wakati? Nieleze vipi mtakaa naye sasa?
Jack, mpenzi wangu, respect is earned, si ndio? Na mimi tangu nikuje huku kwenyu, huku kwa shangazi yako, sijai mjibu mama yako. Sababu wazazi wangu wamenifundisha kuwa hufai kujibizana na mtu mwenye amekuzinda umri. Tena si mambo tena kunishinda umri. Huyu ni my mother to be, si ndio? Na vile naweza respect mzazi wangu, the same way nafaa kurespect mzazi wako. Na hii nayo ni sure bet, hata ukinioa mimi sitajibizana na mamako.
Na hutawahi sikia. Na vile nimekuwa nikinyamaza akinifanyia hivyo mimi nanyamaza, ni kielelezo chema cha kukuambia mimi siwezi jibizana na mamako. Hata nifanye nini? Sababu pia Kikristo hufai. Yeah, hivyo tu.
Naomba Husna, sababu tano nipatie. Kwa nini unanipenda?
Sababu ya kwanza nakupenda ni venye, yani nikiangalia venye uko roho yako ile roho safi. Yani hata venye unakaa mapenzi nayo. Ya pili ni yani sijui niseme aje. Kuhandle mtu, yani unajua care, uko sawa mwili, chakula nao unanipea ya kutosha. Yani I feel tu nakupenda hata siwezi elezea sana.
Na labda nikuulize hili swali lingine. Mimi na watoto wawili, sio? Na wewe huna mtoto. Sasa vipi vipi utawalea watoto wangu? Hilo ndo lanitatiza sana. Jibu hilo swali tafadhali.
Watoto wako nitawachukua wote kama wangu, nitawalea vizuri sana. Hata we mwenyewe hautaamini. Nitawachukua kama watoto wangu.
Asante kwa kuwa umejieleza, ukajieleza, nishawadadisi sawa. Sasa lakini Wanja, naomba nikuambie maneno kadhaa na upate kunielewa Wanja.
Nakusikiza mpenzi wangu.
Wanja, we ni mtu umesoma, we ni mrembo, mtu mchapakazi, uko na bidii,
Asante.
kwa kuwa pia uko na mapenzi ya dhati. Nimeona umesimama na mimi muda wote huo. Wanja, nimefurahi kipindi kimekuwa na wewe, nilikuwa naishi tu yani furaha kabisa Wanja. Kwa kuwa kipindi chote kile Wanja hatujai kosana kwaruzana jamani. Labda tu wakati wa shida, raha, Wanja umekuwa na mimi muda wote jamani. Ndio maana nilikuwa nimekupenda zaidi ya vyote Wanja. Pia Wanja naamini, Kuna kipindi chengine Wanja umesimama na mimi wakati wote ule niko chini. Mpaka kipindi ukasema ukatoka tu alafu ukarejea ukanipata bado nakusubiria, unaona? Lakini Wanja ukumbuke, najua penzi letu lilikuwa ni la ukweli kabisa yani. Na nilikupenda yani zaidi, sikuwahi pata kama wewe kabisa yani Wanja. Vile ulivyokuwa mrembo, Mtoto mwenye umbo mzuri kabisa yani. Ukisema dark skin, light skin, naamini hata watoto wangekuwa watoto warembo sana, sio? Na hiyo ndio kwa matarajio yangu Wanja. Kwa napenda kabisa tupate watoto, tulee na wajukuu warembo.
Kubali tu eti niende kwetu.
Wanja,
Ungenipea hata fare niende kwetu kama nilijua ni hayo yote nakuja kufanyiwa hapa. Aki ungeniambia mapema nirudi hata kwetu nyumbani.
naomba utulize roho. Sasa Wanja, mimi nakupenda, nakupenda zaidi.
Kwa nini hayo yote unanifanyia hayo yote? Kwa nini unanifanyia hayo yote? Ungeniambia nirudi tu kwetu sasa.
Wanja, mimi nakupenda. Sasa ukisema kwamba hivyo, natamani kabisa Wanja tungekuwa pamoja nawe. Tamani tungekuwa pamoja nawe.
Hata mimi nakupenda Jack. Nakumbuka tu ile siku nilitoka huko nikaenda nowhere mahali huko hata unajua. Uli take time kwa kuja kwetu ukanitafuta, of which hukunipata huko. But
Wajua Wanja, wewe ndio uko chaguo langu.
nashukuru.
Na wewe ndio nakupenda.
Sasa ni madharau gani unanifanyia hayo yote? Unanifanyia madharau hivyo kwa nini?
Hata mimi nakupenda sana Jack.
Hata nilifurahi sana wakati babangu alikubali unioe.
Wewe ndio chaguo langu.
Asante mpenzi.
Na nakupenda mpaka mwisho Wanja. Maana Wanja umesimama na mimi. Tukavumiliana Wanja. Hadi leo hii Wanja umekuwa na mimi muda wote huo. Hadi Wanja wewe kipindi chote kile wewe ni wangu kabisa. Mpaka tukaidiana milele na milele tutakuwa pamoja. Nakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Wanja mpaka sasa hivi nazidi kupenda, penzi langu linazidi kuwa juu. Unaona?
Nashukuru.
Wanja,
Walaumu mama Jack naye alinileta huku kwa nini? Jack, hebu nipe fare nirudi kwetu. Hebu nipe fare nirudi kwetu, sioni nikikaa hapa.
Wanja, sikiza nikwambie, wewe ndo wangu. Na nilisema popote pale ulikubali atakulea watoto wangu Wanja.
Kabisa.
Sikukuwa ready kuona hizi madharau yote.
Ulikaribia kwamba kila kitu.
Jack, kwa nini wanifanyia hivyo mimi? Siku expect napata kitu kama hii.
Husna, nyamaza.
Sikutarajia nitapata kitu kama hii hapa.
Hata utakuja kupata mpenzi wako.
Akija hiyo ni makosa, umenidharau sana.
Usijali.
Ai.
Nyamaza Husna. Mungu amekupangia mpenzi wako. Husna, si unajua Mungu ako na mapenzi yake. Na kila kitu inafanyikanga kama Mungu anajua.
Akija umenikosea sana, umenikosea heshima sana.
Nyamaza, nyamaza.
Umenikosea heshima. Sikuwa najua natarajia kitu kama hii. Lakini sikulaumu, mimi nalaumu mamako mzazi.
Mungu atakupa ubavu wako, Husna. Sawa Husna? Mungu atakupa ubavu wako. Pole sana kwa yaliyokupata. Sawa? Jitie nguvu mama.
Wanja, naamini Mungu ametuweka tuwe pamoja. Hasa wewe mama watoto wangu. Wewe ndio yule ulikubali utashika watoto wangu mikono na utawalea. Wakati kipindi hicho hata sitakuwa hapa, nitakuwa nje. Wewe uliapa kwamba utakuwa na watoto wangu Wanja. Na Wanja mimi niliapa kwamba nitakupenda milele, hakuna kitu kitakutenganisha mimi na wewe. Na naamini mpaka kesho Wanja nitazidi kupenda. Ila hakuna kikwazo kitakuja kati yetu kututenganisha.
Nashukuru.
Wanja, mimi nakupenda zaidi ya vyote.
Nami nakupenda kabisa mpenzi wangu.
Unajua milele mimi zaidi nitakupenda. Lakini Wanja,
Baby, maanake kuambia kulingana na mapenzi yako kwangu, tukifunga tu ndoa hivi, tufanye tu harusi,
Naam. Wanja, unakumbuka
nakupa tu mtoto teketeke.
nilikuvika pete, unakumbuka? Ni wapi pete yenyewe? Nilikuvika pete Wanja, iko wapi pete yenyewe? Wanja, pete ilikuwa wapi? Maanake nakupenda, hata natamani pete niione nikuongeze nyingine sasa pete ya uchumba. Ile kwa pete ya uchumba nataka nikuwekee pete ya harusi. Wanja. Wanja nakupenda. Wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda na nilisema hadi kifo itatenganisha mimi na wewe.
Pete ninayo.
Na mimi niko nayo. Sasa subiria pete ya ilikuwa lazima nikuvike hiyo pete, unaona? Sasa lakini Wanja nikwambie, mimi nimekupenda zaidi ya vyote. Maanake wewe mwenyewe mrembo na pia ni mtu ambaye unajua mbele ilikuwa tusaidiane kimaisha. Sasa mimi naamini Wanja, wewe ndio umepangiwa kwa wangu.
Asante.
Lakini pia zaidi ya vyote Wanja, Vyote hivyo uelewe kwamba bado nazidi kupenda Wanja.
Nami nakupenda kabisa. Hata nimeshukuru kwa hayo.
Na sitaamini kwamba kuna jambo linaweza kuja kati yetu.
Hamna. Hamna.
Una uhakika hamna?
Hamna kabisa.
Na watoto wangu watakuwaje sasa Wanja? Maanake mimi kwa nimeweka wote mikononi mwako kwamba utashughulikia.
Hata kwa sahi bado kama nilivyokuambia.
Hata najua kutakuja kuwa na mapatano baadaye na wazazi wangu pia.
Mungu akiingilia kati kila kitu shwari.
Lakini
Najua mamako atakuja kunipenda.
Wanja jinsi ulivyo mrembo, yani mimi siamini yani kabisa, unaelewa? Maana unajua penzi langu na penzi letu lilikuwa la dhati.
Hii mapenzi, hii urembo yote ni yako.
Sema kweli. Ama tania tu Wanja?
Siwezi kutania mpenzi wangu.
Manake Wanja, mimi naamini toka mwanzo kuna kitu uliniahidi. Ukaniambia hadi milele tutakuwa pamoja, sio? Na Wanja, mimi nakuhakikishia, ningependa sana Wanja tuwe pamoja na wewe milele na milele.
Nitaamini ombi langu.
Lakini pia naomba pia unielewe upande mwingine, ne? Wanja, nakupenda, lakini pia nataka unielewe upande mwingine.
Upande gani hiyo?
Kwa kuwa maamuzi yangu.
Unanipenda.
Naomba chaguo langu liwe ni Husna sasa.
Yes! Yes! Yes!
Kuna sababu zangu.
Hey. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana mpenzi. Asante sana. Sikuamini itakuwa hivi. Nilikuwa nimelose hope. Hadi karibu niseme niende kwetu. Aki, asante. Asante sana mpenzi wangu.
Jack. Jack. Uko serious? Mbona wanitania? Mbona wanitania Jack?
Wanja, nikuulize, unaweza silimu? Ulisema utasilimu kweli?
Yaani Jack, kutosilimu ndo imefanya unifanyie hivi. Kutosilimu ndo imefanya unianike hata mbele ya cameras. Jack, kwa hivyo ulipenda dini hukunipenda mimi, si ndio?
Mpenzi wangu. Hey. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ai, sikuamini itakuwa hivi. Ai.
Sawa, sawa, sawa mpenzi. Sawa mpenzi.
Asante sana mpenzi.
Naomba ukae. Naomba ukae pale.
Asante.
Naomba uketi pale mpenzi. Naomba uketi pale mpenzi. Naam. Naomba utulie. Naomba utulie mpenzi.
Sijaribu hapa unaniita mpenzi mpenzi ya nini? Si umeshachagua Husna. Yaani Jack, mimi nimepigana. Nimekosana na wazazi wangu. Nimekosana na wazazi wangu kwa ajili ya mapenzi yako na huwezi ona hivyo Jack. Hadi mimi hata unipendi. Unipendi Jack, mbona unifanyie hivi? Jack. Jack. Nikatoka kwetu. Mamako amenifanyia hiyo madharau yote Jack. Pia wewe unaweza nifanyia hivi. Jack. Jack. Nini sijakufanyia mpenzi wangu? I wish ningesikiza babangu. Kama kweli asiyesikia la mkuu.
Jack, Jack. Nadhani bado unanitania mpenzi wangu. Mbona ukasema haya? Mbona usema unipendi? Jack, babe, yani kama ni watoto nishasema nitakupa. Kama ni heshima Jack ninayo kwa wazazi wako. Umeamua haya kwa ajili nimekosa kusilimu Jack.
Na kipindi kile ulikuwa wapi? Kipindi kile natabika mpaka nenda kulala kwenu, ulikuwa wapi?
Yamaanisha Jack uniamini. Uniamini. Uniamini Jack. Nijibu, uniamini. Don't you trust me Jack? Ama bora umenifanyia hivi? Nijibu Jack.
Wakati nenda kwenu kule na watu wananisimanga, watu wananitukana, wananiita majina, ulikuwa wapi?
Nikaamburu kwa wewe na mamangu sijui nini Jack. Nikakusamehe Jack. Jack. Mamangu ameweza kuniambia nisikuamini. Nikakosa kumsikiza. Nikafuata mapenzi, nikafuata roho yangu. Kumbe Jack wewe ulikuwa unanichezea. Ama ni kwa ajili mimi hatujalelewa pamoja na wewe Jack. Ama ni kwa ajili mimi si Mswahili. Ama ni sababu mimi Jack. Mbona unifanyie hivi? Huyu ni Jack kama ama mimi si type yako. Nilikuwa najiforce kwako. Nilikuwa najiforce kwako Jack. Niambie ukweli, nilikuwa najiforce kwako.
Hebu acha kuingilia mzee wangu. Chana na bwana yangu, amka. Acha kuingililia mzee wangu tafadhali.
Husna. Husna, give me time, give me time Husna.
Hebu toka. Nenda. Toka hapa. Amka. Amka. Chana na mume wangu wewe.
Jack.
Amka. Toka.
Jack, nakupenda, bado nakupenda Jack.
Amka. We nenda.
Mbona unifanyie hivi Jack? Kwa ajili mimi si Mswahili.
Si nimesema utoke. Toka kwa mzee wangu wewe. Amka uende. Amka. Toka.
Husna.
Enda.
Husna. Husna.
Nini?
Mi bado ni mwanamke kama wewe.
Unaniambia nini? Nimesema nenda. Nenda zako wewe. Siamke.
Jack.
Nenda.
Mbona unifanye hivi Jack?
Mbona unitumia alafu uniteme?
Sawa, lia nini wewe?
Jack. Mama kwa nipitishie machungu.
Amka. Hebu toka hapa.
Husna, give me time please.
Ya nini? Ye mwenyewe ashafanya uamuzi wake. Ni nini sasa unalia hapa? Ni nini washinda wakilialia? Unalia nini? Hebu amka ukaende. Nenda zako wewe. Amka. Nenda.
Jack. Husna, Husna, Husna. Mbona unifanyie hivi?
Nenda, acha kunishika. Nenda zako wewe.
Husna, mbona pia unifanyie hivi?
Kwani mtu ulazimisha mapenzi? Ashasema mimi mwenyewe ananipenda. Ni nini? Si uende zako.
Ah, Husna, unaniambia nini?
Nenda!
Husna, wachana mimi.
Nitakupigia magoti mzee wangu. Mzee wangu. Nenda.
Husna.
Na, ni mimi. Wasemaje? Ni mimi, mimi Husna.
Wewe ndio umeamua.
Unasikiaje?
Wewe ndio umeingilia mapenzi yangu na Jack. Husna, kumbuka pia wewe ni mwanamke kama mimi.
Sijakataa, mimi ni mwanamke. Si hata wewe ni mwanamke, kwa nini amekuacha?
Omba Mungu.
Si angekuchagua wewe?
Husna, kama unamjua Mungu, omba kilichonipata kisiwahi kupata.
Hey!
Mimi kenye nitakwambia tu Husna, Jack amekuchagua wewe. I wish unaweza mpenda, unaweza mpa roho yako vile mimi nilikuwa nampenda. Husna,
Nasikiaje?
Naomba tu umpende Jack, umrespect. Lakini Husna, all that goes around comes around. Sawa?
Ndio. Chakulia, mume ni wangu.
Jack, umesahau yale yote tumefanya na wewe. Umesahau panda shuka tumekuwa na wewe Jack. Umesahau yale yote nimevumilia kwa nyumba ya shangazi. Jack, dini peke yake Jack, ama nini ingine imefanya uniache? Jack, jibu maswali yangu mpenzi, mimi bado nakupenda tu. Niambie wanitania mpenzi wangu. Jack, mbona unifanyie hivi? Mimi nimeishi kusimama na wewe Jack. Mbona unifanyie hivi? Jack, nijibu, mbona unifanyie hivi?
Jack, umwambie hayo ni mapito.
Jack, umesahau yao yote. Jack.
Hayo ndo maamuzi yangu.
Jack, niambie. Niambie mbona unifanyie hivi?
Hayo ndo maamuzi yangu.
In front of this camera ukaamua kuniaibisha. Mimi nimeishi kukupigania Jack.
In front of this camera na ukaamua kuniaibisha. Jack, ni nini sijafanya uone nakupenda? Ni nini sijafanya Jack ujue nakupenda? Niambie, wacha kunyamaza. Niambie nini sijafanya.
Hayo ndo maamuzi magumu nimefanya.
Jack. Yaani umeamua hivi. Umeamua hivi Jack. Si mimi tena. Si mimi tena Jack. Jack. Ni nini? Ni dini, ni dini tu, dini imefanya uniache Jack.
Hayo ndo maamuzi yangu magumu nimefanya.
Nikakupata na Husna Jack, nikakusamehe kwa ajili nakupenda.
Nimekuwa na ujasiri ya kuongea mambo hayo.
Jack. Naona si wewe. Nini nimekufanya ufanye hii maamuzi? Maamuzi ya kuniumiza. Niambie Jack. Umepewa nini na Husna chenye mimi sijai kupea? Jack, niambie.
Amechagua roho yake. Jack amechagua roho yake.
Hata kama umemchagua Husna, jua bado Jack, kuna mtu mahali ambaye ni mimi Jack, bado nakupenda. Bado nakupenda Jack. Jack, hata kama umemchagua Husna, mimi bado nakupenda. Jack, bado nakupenda. Geuza, geuza hii maamuzi Jack. Unataka niende wapi? Unataka nimpende nani? Jack, unataka nimpende nani? Unataka nimpende nani Jack?
Kashaamua.
Huwezi geuza Jack. Huwezi.
Ladies and gentlemen,
Umeamua kunifanyia.
ladies and gentlemen, the world is so sad. It's a very sad day for everyone. A very sad moment, very sad hour for everyone. The world is sad. Let's meet in a bit. I'm Stano, your Umbea master. You're watching PASTA SHOW. Remember to subscribe, to like, comment, and of course to share. The world is sad.